Na kujengea makaburi sio dhambi. Kwa sababu Biblia inasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kajengewe makaburi. Oh, wanaweka makafara, wanaweka sima nini? Nasema hivi, waweke makafara, wasiweke makafara, wewe kwako hayakuhusu. Wewe nenda ukajengea kaburi, na kujengea kaburi sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi. Si Yesu atakuja. Eh? Yesu akija pale mawinguni, malaika wataenda huko na huko, watakusanya, kisha watafufuliwa wale walalao katika mavumbi, wale walio juu watanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Halo, kajengea kaburi hata mchezo. Huyo mchungaji wako kakudanganya. Kujengea kaburi ni dhambi, ni dhambi. Wewe ukitoka hapa kwenda Israeli unakwenda kutazama kaburi ya manabii huko penyewe sio dhambi. Kasoma Biblia vizuri. Halo? Wewe mpaka leo unaona makaburi ya viongozi wakubwa wa nchi yanalindwa. Kwa nini ataenda kuimba kaburini? Ujue kaburini kuna kitu maalum. Umeelewa? Ndio maana wachawi wanakimbilia makaburini. Sawa? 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 Mungu alijua, ndio maana akalificha kaburi.